Mambo vipi?
Ya, mambo poa ndugu yangu, habari za siku tele bwana.
Mi namshukuru Mungu. Yote kwa yote, Simba anafuzu hatua inayofuata, it means hatua nusu fainali, anaanza kuvunja rekodi zenu taratibu.
Ndugu Mula, Simba hajavunja rekodi zetu,
Lakini nyinyi mlicheza fainali, yes ndo anasogea baada ya kutoka kwenye mwaka robo.
ndio maana nasema hajavunja rekodi zetu, bali amevunja rekodi yake, kwa sababu Simba kwa historia tulionayo na hili ndivyo ilivyo, wao kila mwaka wanaishia robo, ni watu wa robo robo robo. Sasa swala la wao kwenda nusu, maanake wamevunja historia yao. Sasa wametengeneza historia mpya ya kwenda nusu. Kwa hiyo sisi kama Yanga Sports, sisi tulipoingia kwenye yale mashindano tumekwenda final na tumecheza fainali mbili, wewe ukiwa shahidi, home and away. Sasa wao kwa sababu kwamba wamevunja rekodi yao ya robo robo, wamekwenda nusu. Tuwapongeze kwa sababu ni hatua moja sawa sana mtoto kutoka kutambaa kwenda kutembea.
Nguvu ilikuwa kubwa sana, hawamtaki meneja, hawamtaki huyu. Mwisho wa yote tukashuhudia mikwaju ya penati.
Unajua mpira ni mchezo wa maandalizi, na siku zote tunasema usimdharau mpinzani wako. Kwa hiyo Simba walivyoingia uwanjani, walivyoforce kupata goli mbili, wakaona kwamba mechi wao wameimaliza. Lakini Mwarabu naye hakuwa mpuuzi wa kusema kwamba mechi inaisha dakika 90, na ndio maana yeye alipokuja kipindi cha pili alijipanga, aliwazuia Simba, mwisho wa siku akaenda kwenye mikwaju ya penalti. Lakini mimi nikwambie, naweza nikazungumza lugha moja ambayo inawezekana sio mzuri, mcheza kwao hutunzwa. Simba ametumia advantage kwamba anacheza nyumbani, home advantage, kwa sababu Mwarabu aliocheza naye kwao sio Mwarabu yule kwa performance.
Home advantage.
Cha kwanza Mwarabu aliingia sawa sawa, wamekuwa ni watu ambao wamelewa. Simba wanafanya wanachokitaka. Ndipo sisi watu wa Yanga tunasema kama kweli Simba wana uwezo wa kucheza mpira, kwa nini walitukimbia tarehe 8? Kwa nini tusingemalizana nao? Huoni sasa hivi katika vichwa vyetu watu wa Yanga, klabu ya Yanga, tunawaambia watugee pointi 3 zetu kwa sababu wao ndo waliokataa kuja uwanjani. Mimi mpaka sasa rekodi yangu inaniambia ubingwa nachukua, lakini ninaposema nachukua ubingwa naifikiria pointi 3 ile. Je, TFF watanigea au inakuwaje? Na mimi nishatoa maamuzi, hatuchezi. Kwa hiyo je, kuna sheria ya kufuta zile pointi 3? Na kama ipo sheria wafute, hatuangalie mpaka mwisho wa mchezo kuna nini kinachotokea.
Kama hakuna
Kama hakuna, mimi bingwa tu, kwa sababu yeye kakosa na mimi nimekosa. Tufanye mwaka huu mimi na yeye hatujarudiana, kwa sababu mimi, wewe mwenyewe unaona moto wangu sio wa kawaida,
bwana, jana limepigwa pila kubwa.
pila lile lile pila la ajabu. Lakini pia kitu ambacho naumia na nashindwa kukipatia maana, kwa nini yule mchezaji wa Azam kila mechi anamuumiza Pacome? Yeye yule fullback wa namba 4 wao, sio namba 5, Mwaikenda.
Mwaikenda,
Mechi ya mwanzo tumecheza nao ametusababishia mpaka hakucheza mashindano ya kimataifa. Jana pia yeye ndo amemsababishia. Kwa hiyo inaonekana Azam walikuja kwa maagizo, kwa sababu na Pacome sasa hivi katika wachezaji ambao wana performance kubwa, gari limewaka.
gari linawaka, limewaka.
Pacome mechi 3 mfululizo ana vikombe vya tunzo bwana, mechi 3 anachukua uchezaji bora.
Man of the match.
Sasa unategemea, na hata jana angekuwa mpaka mwisho, nina imani kabisa angechukua uchezaji bora wa mechi. Sasa kama vile wanakuwa yule Mwaikenda anaelekezwa, nenda kafanye hivi, nenda kafanye hivi, mpira huko vile.
No Aucho, no problem.
Hiyo sasa watapiga mahesabu wao, kwa sababu Yanga ni kikosi kipana, yoyote anaocheza anafiti. Amewekwa Duke pa Duke ametulia, wanasema oh, Chama sijui na nini. Chama amepewa nafasi, ameonyesha, ametoka kwenye dakika 85 tu 87, 85.
Anakimbia kama kazaliwa jana.
Chama ni sio mtu wa kawaida, yani anazeeka na ujuzi wake. Kwa hiyo Yanga ni kikosi kikubwa ambacho kina uwezo wa kufanya lolote na wakati wowote, na wala sio timu ya kusema kwamba eti Yanga hivi. Hapana, usiibeze.
Bwana, kuna mtu alikuwa anamlaumu sana Kibwana Shomari, kwa nini bado yuko Yanga?
Huyo sasa hajui mpira. Mpira unahitaji uvumilivu, sio kibwana tu. Kuna mtu pale anaitwa Wonder Kids.
Dennis Zakaria Mkane,
Mimi sijajua, lakini wanamuita the Wonder Kids.
Dennis Daudi Mkane,
Yuko pale na umsikii kelele, haendi kwa waandishi wa habari. Yupo na kwa sababu yeye ameshajijua analelewa sasa na Kibwana. Kibwana kijana mdogo. Kwa hiyo ana muda mrefu sana wa kucheza mpira.
kiwango cha hali ya juu kabisa cha Kibwana Shomari.
Na jana ameonyesha kiwango ambacho kwa mtu wa kawaida anaweza kusema kwa nini anakaa benchi? Sababu Yanga ni brandi kubwa, Yanga ina watu wengi. Kaja Israeli Mwenda. Leo tunasema Yao Kouassi anacheza namba ya nani, lakini naye akipona atacheza. Kwa hiyo mwalimu namna anavyoamka anasema leo namba 2 huyu, leo fullback wa kushoto huyu, leo hivi, kwa sababu ni timu ambayo imesheheni vipaji na ina watu.
Walikuwa wanasema kila timu ambazo mnacheza nazo zilizodhaminiwa na GSM zimedhaminiwa na GSM kama mnanunua, lakini tumeanza kushuhudia sasa hivi mnawakanda na kuwagonga wale ambao hawajadhaminiwa hata na GSM.
Ndugu yangu mtangazaji, huyo anaosema hivyo hajui mpira. GSM ni mfanya biashara. GSM hata Simba Sports yuko tayari kuidhamini kama watakubali. Kwa hiyo wakisema tunawafunga timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, wao tumewafunga mara 4, wamedhaminiwa na GSM mara 4 mfululizo tumewapiga. Juzi wamekimbia. Azam jana tumemfunga GSM. Lazima anayejua mpe nafasi yake. Yule ambaye anaweza mwambie anaweza. Ukitaka kusema maneno ya kichochoroni ndo hayo. GSM yeye anayefanya biashara. GSM ni mdhamini, sio Yanga, ni mdhamini. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunafurahi kwamba udhamini wa GSM unatuweka kwenye amani ya kutosha, na tuna yani mioyo yetu ni meupe, haina hata kibanzi na GSM.
Wameshangilia mpaka wamelia.
Waache washangilie, na lazima walie, kwa sababu kama ulizoea kutambaa leo unatembea, kwa nini usilie? Sio Ahmed Ally tu, wengi wamelia, na hii inaonyesha kwamba kumbe wana hamu ya kushangilia.
Wazee wenu waliwasha mziki usiku kucha.
Wana hamu, waliwasha mziki wale wazee ambao waliokwenda polini pale kuongea wote tutakwenda kwa waziri, kwa rais, waliwasha mziki. Sisi kwa sababu furaha kwetu ni sehemu ya maisha, yaani furaha ni eneo la maisha ya wakali wa Mzinga, wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga. Kwa hiyo hata jana tumefunga Azam, tumeona kama kawaida, sasa na kipele unatumbua, maisha yanakwenda. Lakini sasa ukiwa na sukari ukitumbua kipele ujue nongo wameitengeneza hiyo. Wewe ukiwa mgonjwa wa sukari halafu tumbua kipele, nongo wameitengeneza hiyo.
Eh bwana, shukrani.
Lazima nikwambie hayo.